Wewe umefuata nini hapa? Wewe Melissa, umefuata nini? Ni mwiko mwanamke kwenda kaburini. Wewe Melissa, huu ni usiku na usiku na mambo mengi sana. Usije kuja kutafuta tatizo lingine bure. Hebu toka hapo. Wewe toka.
Acha!
Mke wangu, kulikoni?
Tumbo linaniuma. Mume wangu, mara ya tatu tena mimba yangu inaharibika. Na kinachonishangaza zaidi, yaani wewe ukishaota tu hapo, ukishaweweseka na mimba inaharibika. Kuna nini kinaendelea?
Pole sana mke wangu.
Mume wangu, hivi hali itaendelea mpaka lini?
Mke wangu.
Sasa hivi ni ujauzito wa tatu. Kila nikibeba mimba, mimba inatoka. Kila nikibeba mimba, mimba inatoka. Hivi unahisi mimi najisikiaje? Au ndugu zako mimi wananionaje, wananiongelea vipi? Najisikia vibaya. Marafiki zangu wote kila mtu ana mtoto wake anabeba. Maisha haya mpaka lini? Au kuna kitu gani sisi kinachotuumiza? Mimi mbona sielewi? Na mbaya zaidi mimba hizi ukishaota wewe tu ndoto, mimba inaharibika. Kuna kitu gani hapa cha siri ambacho mimi sikielewi?
Pole sana mke wangu. Mimi naamini jambo litakuisha. Na hakuna anayependa swala mimba kuharibika. Hata mimi mwenyewe naumia mara mbili. Unavyoumia wewe, kwangu ni mara mbili yake. Nahitaji kupata familia. Nahitaji kupata mtoto. Hata wewe mke wangu pia unahitaji. Lakini katika hii hali ambayo inatokea, mimi mwenyewe sielewi nini kinasababisha. Na nikupe hongera tu mke wangu, unalilia mtoto na unaumia wakati mimba zinapoharibika. Lakini kuna wanawake ambao wanatamani kutoa mimba kila siku. Mimi naamini hii hali itaisha. Tumombe Mungu, tuwe na uvumilivu, kila kitu kitakwenda sawa. Tukiongea sana mke wangu, tutamkufuru Mwenyezi Mungu.
Kama kuvumilia navumilia sana. Na kama ni Mungu kumuomba namuomba sana. Sasa sijui maombi yangu hayasikii au vipi. Hii hali mimi inanitesa, yani sina raha kusema ukweli.
Usichoke mke wangu, usichoke. Nipo mume wako. Na hii hali unaipitia mimi naona kabisa. Kwa hiyo nikisema nikutenge, hautaweza kujisikia furaha. Ila tu nikuombe Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kulifanikisha, litafikia mwisho tu. Huenda Mwenyezi Mungu anafanya hivi ana makusudio yake. Ipo siku utapata mtoto na kila kitu kitakuwa sawa.
Hauna njia yoyote ya kulikwepa hili. Maisha yako yote yanategemeana na hichi ambacho unatakiwa kukichukua. Kitu unachotakiwa kufanya ni wewe kukubali kuupokea mkoba, la sivyo mke wako mimba zitaendelea kuharibika katika maisha yake na hautokuja kukaa kupata mtoto. Wewe ndio chaguo pekee katika familia yetu. Mimi kaka yako nimekufa, sijaacha hata mtoto katika dunia hii. Unatakiwa wewe uweze kuupokea mkoba huu na kuendeleza kizazi chetu ili nguvu iendelee kutawala.
Dada, nimekuleta huku, najua ndani tusingeweza kuelewana. Watu wangesikia. Hivyo nakumbuka dada, wiki iliyopita nilikwambia mimi mjamzito.
Ndio nakumbuka.
Mpaka sasa hivi mimi sina mimba. Na kitu kinachonishangaza zaidi, mume wangu kuna ndoto akishaota tu, na usiku wa jana kuamkia leo ameota ile ndoto. Yaani akimaliza kuota ile ndoto, basi na mimi naharibu ujauzito. Mimi nahisi familia niliolewa kama hawana mazingira ya kishirikina, basi mume wangu ni mchawi. Kwa sababu mimi hainiingia akilini kabisa dada, yaani mimi sina amani. Mimba tatu. Sina amani kabisa mimi na ndoa yangu. Wenzangu wote tuliolewa nao, kila mtu ana mtoto wake dada. Sasa mimi nakaa kwenye mazingira gani kama hivi? Dada, huwezi amini, hii ni mimba ya tatu sasa inaharibika. Yaani mpaka najisikia vibaya. Sasa mpaka sasa hivi mimi nimeona bora tu nikadai talaka yangu nirudi nyumbani. Kwa sababu najisikia fedhea. Wasichana zangu wote kila mtu ana mtoto wake. Mimi tu.
Hapo kwenye talaka wala sikushauri ndugu yangu. Kwa sababu gani? Wewe hukuolewa, ili mradi tu ukiingia na utoki. Halafu sifa ya mwanamke ni kuzikabili changamoto kwenye ndoa yake. Leo utakavyosema unadai talaka unarudi, ina maana utakuwa umekimbia matatizo na sio kuyakabili. Unachotakiwa wewe ni kukabili lile tatizo ulokuwa nalo na sio kulikimbia. Si unanielewa? Mimi sikushauri kabisa kuondoka. Ila cha msingi na mfereji, mimi nina mganga ambaye ninamjua. Huyo mganga yani ninaamini kabisa kama hayo mambo ni ya kishirikina, ni ya kuna yani kuna lolote lile, yule anaweza. Mimi acha nikaongee naye. Nitakapoenda kuongea naye nitamueleza kila kitu itakavyokuwa. Mimi nitakuja nitakwambia, na mwisho wa siku aje kumaliza kila kitu.
Dada, huyo mganga kweli unamwamini? Sio tena baada ya kunipunguzia matatizo aniongezee tena mimi matatizo. Hivi unajua changamoto mimi inanitesa kabisa.
Usijali mdogo wangu, kama ujuavyo mimi ndo dada yako, mimi ndo nilohangaika na wewe kwenye swala la ndoa, kwenye kila kitu mpaka kufikia hapo ulipofikia. Siwezi kukubali wewe upate na tatizo mimi niendelee kuvumilia. Yaani utakavyoteseka au utakavyoumia wewe ndivyo ninavyoumia mimi na ndivyo ninavyoteseka mimi. Wewe utakavyotoka na kule utakavyorudi, aibu utaipata peke yako, tutaipata wote. Mimi pia nitajisikia vibaya utakavyorudi nyumbani umekaa unasononeka. Mimi acha nihangaike kama nilivyohangaika kwenye ndoa na ukakaa kwenye ndoa yako, ndio nitakavyohangaika na sasa hivi. Kama ni watoto watapatikana na kama ni amani na furaha itapatikana. Wala usijali, ondoa shaka.
Basi sawa dada, mimi ngoja jua lishakucha, ngoja niende nyumbani.
Wewe nenda kamwai mumeo, na mimi acha niende kwa ule mganga nikaongee naye. Mganga, kama unavyojua Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mdogo wangu. Mdogo wangu ana matatizo, tena na matatizo haswa. Yaani kiasi cha kwamba mpaka mimi dada yake nashindwa kula, nashindwa kulala, nikikaa nikifikiria yeye anakosa amani kwenye ndoa yake, anakosa raha, hana furaha. Yaani nakuomba tu mganga unisaidie.
Yaani nimeangalia kwenye utaalamu wangu nilobobea, nilosomea ufundi wangu, mdogo wako ana changamoto kubwa na mimi naweza kuitibu. Mimi ndo mganga ile maarufu hapa kutibu matatizo yote ya watu. Sasa nisikilize, tiba yake ni ndogo kwa upande wangu mimi, ila kwa mwingine ni kubwa, kwa sababu ni professional hizo kazi. Kwa hiyo niko tayari kumsaidia na naamini dawa yangu mimi kama chumvi, yaani akinyunyiza chochote tayari mimba hiyo kwenye ndoa anaishi kwa amani kabisa na uhuru wanao. Ila sasa kwenye kazi kuifanya mimi hiyo laki.
Yaani nikwambie mganga, hizo 200,000 kwangu sio shida. Yaani shida ni yule kupona. Yaani haina hata tabu, mimi 200,000 zako nakupa, nachokihitaji tu nifanyie kazi, mdogo wangu apone. Ila kitu hiki mdogo wangu hawezi kuja huku kwa sababu ya mume wake. Kwa nachokiomba kama ni swala la kumtibia, wewe uende pale pale kwake.
Hilo swala dogo kuja kwake, yani mimi nanyanyuka na vifaa vyangu na kuja hadi pale, nafanya tiba yangu pale pale, namfungua vile vifungo alivyokuwa navyo, na najua kwake pale kuna mzimu upo mkubwa sana, ndio naita changamoto zote mpaka mimba zinaharibika. Kwa hiyo nakuja pale namtibu, namfunga mimi, na kama nilivyokueleza, dawa yangu mimi kama chumvi, ni mapema tu. Ila sasa hela kwenye swala la hela hapo hapo, mafuta hapo, sabuni ya roho, fedha, noti zina majina ya kibao, iwe mfuko wa shati hapa wenyewe watu wa Kariakoo wanakuambia gorofani, iwe hapa, kila kitu kinaenda sawa.
Mpaka nakufuata kwa sababu gani? Najua yule ulivyomrudisha kwa mume wake.
Basi ndugu yangu, hilo limeisha. Kikubwa hapa nenda kajiandae tufanye hilo swala.
Haina shida.
We nani? Eh? We nani? We nani?
Wewe tena. Aya, nini kilichokuleta?
Usijifanye ujui mganga. Unajua kilichonileta hapa. Ile kazi ulioifanya mimi sikuelewa kabisa. Yaani sikuelewa hata kilichotokea pale. Imekuwaje, imeanzaje na kuona tu mtu umeanguka. Yaani hata kazi yenyewe kuendelea ijaendelea. Leo unaniuliza mimi hapa nimekuja kufanya nini?
Hebu nitake radhi kwanza. Mimi nianguke professional kwa nao mimi, nianguke pale. Nimefanya kazi yangu, nimemtibu mtu vizuri na nimeondoka salama kabisa. Sijadondoka mimi pale.
Kama wewe hujaanguka mganga, unataka kuniambia ile tiba ulifanya ukaimaliza?
Ule mganga alipanda mara kwanza, ule mzima alipanda mara kwanza, sio ambao unaotibu. Ule wa kutaja bei. Sasa kuna mwenyewe ndo amekuja. Mama, nikitaka nikafanye tiba pale vizuri, ende safi kabisa, isiyo na kona kona wala makando makando. Inabidi unaendelea milioni fedha za kukunja milioni 1. Yaani unazihesabia kisu kimoja. Kila kitu naenda kwa sasa.
Kwenye swala la hela mganga alishakwambia halina shida kabisa. Ila hiyo milioni 1 mimi sijakataa. Unakumbuka mwanzo nilikupa 200,000?
Bado unahesabia na 200,000 ya nyuma?
Eh.
Aya sawa, bado 800,000 ipo.
Yaani nimekwambia hivi, kwenye swala la hela halina shida. Mimi nachokitaka mdogo wangu awe na amani, awe na furaha kwenye ndoa yake. Kwa sababu yeye anapokosa furaha, hata mimi nakuwa sina amani. Mdogo wangu anapokuwa hana raha, hata mimi nakosa raha. Kwa sababu yeye ndo mtu, yani ndo mdogo wangu wa pekee. Na anapokuwa kwenye ndoa yake na mimi nafurahia. Yeye anapokosa raha kule, si mwisho wa siku atarudi nyumbani. Mganga mimi nachokitaka anifanyie kazi. Mimi hiyo 800,000 nakupa, haina shida.
Sio haraka hivyo dada yangu. Kabla kutafuta 800,000, ukipata yani ukishapata 800,000 uandae na hela ya kibwali, kwa sababu mimi mganga pata kibwali kwanza kidogo. Ndio mimi vitu nafanya vizuri, naitwa mganga kibwali. Alafu usiwe na haraka haraka sana. Relax.
Wewe niambie, hiyo kazi unakuja kuifanya lini na muda gani?
Dada, ishia hapo hapo. 800,000 yako sio kila kitu kwenye maisha kwangu. Hivi unataka utoe roho yangu mimi kwa sababu 800,000 yako? Hivi umeniita pale nikatoe mzimu, unajua kabisa kuna mzimu mkubwa. Yaani kuna jitu lina nguvu pale. Alafu unajua kabisa mimi nguvu zangu nyewe ndogo. Ili nikapoteza maisha, si ndio? Sikiliza mama. Najipenda kuliko unavyopendwa na watu. Jijali mwenyewe, hata malaika ashuke mbinguni kukwambia bwana unapendwa. Najipenda mwenyewe. Kwa hiyo sitaki nikuone wewe. Yaani nikiona 800,000 imesimama baba, ndio mimi nenda nafanya tiba, mambo yanaenda sawa. Bila hivyo unaweza kuondoka. Nenda mama, njia nyeupe, safiri. Safiri.
Acha!
Dada vipi?
Kimekuleta nini hapa?
Lakini shemeji
Lakini shemeji nini? Ulitamba sana kule kwako.
Uliongea ulivyojisikia. Sasa hizi tena umekuja kwangu eh? Sasa zamu yangu. Nisikilize wewe kinyangalika. Kijitu chenye kwanza kibaya, mdogo wangu anakustiri. Huna mbele wala nyuma. Alafu ulikuwa unajifanya mwenyewe unaongea, ulijiona wewe kidume, ulijiona wewe unajua. Sasa sikiliza, ondoka kwangu. Sitaki kukuona na mdogo wangu kuanzia hivi leo. Ondoka.
Shemeji.
Sina ushemeji na wewe, naomba uondoke. Naomba uondoke. Wapi? Haya, ndani.
Ndugu yangu, tamaa juzi takazinipunza. Kwa sababu laki hizi mbili tu. Nikajifanya bonge la mtabibu mwanangu. Nikaletewa dili pap. Nikaja nikaliangalia ile dili. Kusoma hivi kwenye kuangalia kwangu, si unajua yale majini mimi nayo ya kuangalia. Nilivyoona hapa nikasema, ah, mbona mimi naanza kutibu? Nikachukua 200,000 nikaenda kutibu. Ndugu yangu, wakati nampaka zile dawa, nimekusanya kivumbasi, majani yangu yale ya tiba ya mbwembwe mbwembwe yote nikakusanya hapa. Ngoma nikaanza tiba. Mwaga maji, mwaga maji, mwaga maji, mwaga maji. Kikatokea kidume kimepanda juu afu kipana. Kwa kuiangalia ile ngoma siwezi. Nafanyaje? Ngoja nianze kujitahidi kupigana naye. Kapigwa pigo moja yule pap. Ndugu yangu chali. Nikazima. Kunyanyuka. Nikaangalia kushoto kulia wapi. Nikameza kona, nikala chochoro. Nikapenya. Lakini sasa yule mama ambaye alinifuata kuja kufanya ile tiba, sababu tiba yenyewe kuna mdada anashika mimba zinaharibika. Kwa hiyo nikiangalia kama kuna mizimu upande wa mume wake. Kwa hiyo dada yake yule binti akanifuata tena. Twende ukanitibie, mbona dawa hujamaliza? Nikamwambia ndugu yangu, jini aliyepanda sio alienda kutibu. Kwa hiyo nataka milioni 1. Kwenye milioni 1 tukaanza kuzungushana. Oh, sijui na 800,000. Nikamwambia sawa. 800,000 mimi nitachukua. Ila mimi uwezo wa kumtibu leo sina. Na mnamtegemea ni wewe mkuu wangu. Mimi siwezi kufanya ile tiba. Kwa hiyo nakuomba tushirikiane tukafanya ile kazi. Kwanza kazi yenyewe laini tu, tunavuta 800,000 tunaenda kufanya mambo yetu. Ni kazi hata dakika 10 nyingi.